Misalaba maana yake ni Wakristo. Msalaba ni alama ya nguvu za adui shetani kwa ajili ya laana katikati ya wanadamu. Tukasema hauna droit ya kutumia tena msalaba katika jambo lolote, iwe médaille, iwe jambo lolote, iwe mnyumba, iwe msalon, iwe hata mkanisa. Hatuna besoin ya kitu cha alama ya msalaba kuwa alama ya Ukristo. Kama tulikuwa tunaitumia ni kwa ujinga. Halo?
Halo.
Si ulikuwa na mabiju ya msalaba? Badada mlikuwa na mabiju za msalaba? Eh?
Ndio.
Magourmette na kuko msalaba. Machaînettes na kuko msalaba. Ni nguvu za ujinga shetani aliitia kwa watu kumaanisha kwamba wanaotia misalaba manake ni Wakristo. Sasa wale wa magicien, aba ba footballeur, ba star profane, ba musicien profane wenye wanavala misalaba ni Wakristo. Tukasema hivi, msalaba haijawahi kuwa alama ya Ukristo kulingana na nini? Na ukweli wa Biblia. Lakini inatufundisha kwamba msalaba ni alama ya kifo na laana. Maanake unapoitumia katika ulimwengu wa roho, wanajua wewe ni mlaaniwa na wewe ni mfu, unastahili kuhukumiwa kifo ya milele. Halo?
Halo.
Andiko imesema bien, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous a. Nikasema hawezi funguliwa kutoka kweli na wewe jua. Lazima wakufahamishe hii ndio kweli na hii ndio uongo. Ukishajua, kumbe hii nilikuwa sugu, nilikuwa ndani ya ignorance. Kumbe hii ndio kweli. Kumbe hii ndio Mungu alisema. Kumbe hii alitafsiri vibaya. Kumbe hii tu ni mapokezi tu ya dini. Kumbe hii ni mapokezi tu ya mila za desturi za kidini. Kumbe sio ukweli. Kumbe nimejua kweli, mimi natembea kweli juu niwekwe huru. Maana ukijua kweli unawekwa huru.
Amena, amena.
Tukasema hata kama Yesu alimtia kumsalaba, kama angelikuwa kumsalaba, kaburi yake ilikuwa kwa msalaba. Mumila ya desturi ya waamini hakuyawahi kuwa mkaburi ya Wakristu wala waamini watia kwa msalaba, kwa sababu msalaba iko na signification yake yenye inamaanisha huyu ni mufu na huyu ni mlaaniwa. Sasa huyu mwenye anakufa ndani ya imani hakufe, bali anapumzika. Sisi hatukufake, tukitoweka mwili tunapumzishwa. Maana andiko inasema heri wanaokufa katika Bwana siku hii, maana wanapumzika. Maana hatuna besoin ya kututulia mkaburi yetu wala maserekee zetu watutilie yako msalaba. Hatuko tena walaaniwa na hatukufe, tunapumzika.
Amena.
Mko nasikia hamsikie?
Nasikia.
Wala mko mnashangaa? Hii ndio ukweli. Tukasema Mkristo akikufa serikali yake habati yako msalaba na kaburi yake habati yako msalaba. Hii ndio ukweli wa Biblia. Kaburi ya Abrahamu haina kwa msalaba, haikuwa hawakutia msalaba. Kaburi ya Isaka na Yakobo na Rasheli hawakutia kwa msalaba. Msalaba haikuwake mdesturi ya waamini kibiblia. Na hata wakuu wa teolojia na watu wote ambao wanahubiri neno la Mungu wakuye waniambie kama ni kweli katika mila ya desturi na historia ya waamini kuna kwaka misalaba. Haijawahi kuwa. Haijawahi kuwa. Unakuwa pastor wanakutia kwa msalaba. Sa we pastor unavala kama msalaba, nikaule bandi wala nika Yesu. Si wote walikuwa kwa msalaba bandi. Les trois brigands. Bon, tu sais votre les trois brigands. Mais Jésus était le seul, le sauveur. Mais tutajua hii misalaba iko inatengenezwa ni ya babrigands wala ni wa Yesu. Tutajua mama Abigail, ile msalaba zenyewe wanatengenezaka ya chuma, ya oro, ya diama, ya miti, wanapakala korangi, ya maivoire, ni ya Yesu, ni ya briga. Hatuyui, ndio maana haina maana. Na Yesu tukawaambia alifanya kwa ile mti, tukiita hiyo mti msalaba basi.
Tuiseme vile juu vile msalaba. Yesu alifanya masaa matatu. Na ikaenda wapi? Ikabakia kule. Na wakaenda kumzika jioni. Nani alimzika? Joseph d'Arimathée. Mkaburi ya nani? Ilikuwa ya familia ya Joseph. Ilikuwa ya baba Joseph d'Arimathée. Ni kaburi ya papa Joseph d'Arimathée. Haikukuwa ya Joseph baba yake mlishi wa Yesu. Baba yake mlishi wa Yesu. Ilikuwa ya mtu mwingine. Manake nafasi ya kumzika Yesu ile familia haikukuwa nayo. Na mtu mwenye alikuwa disciple ya kulisi wanamuita Joseph d'Arimathée. Alikuwa influent muleta kwa gouverneur, kwa roi, akaenda kuambia jamani, huyu mwenye iko hapa moya kwa maana kulombaka mili ya watatu. Si wote waliuawa ile siku. Kwa maana kulomba mili ya watatu nitabazika wote. Akasema no, hapana, hapa kuna mwokozi wangu. Huyu ndiye nitamzika kwa kaburi yangu. Na Yesu akafanya siku ngapi? Siku tatu. Yaani alifanya siku mbili na siku ya tatu mapema akawa ameacha ile nini kaburi. Mpaka leo aliachaka, ishakuwa lieu de tourisme, wanaingizaka franga ku eta israelite na kufamia ya Joseph d'Arimathée, kwa sababu ilikuwa concession privée. Ilikuwa shamba ya kibinafsi. Na hakukuwaka msalaba na hawakuweka msalaba. Walitiaka lujio la kabambi kwa ajili ya kaburi. Maana kaburi zilikuwa zinajengwa zamani. Nikasema kujenga kaburi ya makarona nini haina shida. Mfanye mausolée sio problem. Mkintire ya wanadamu walianza kujenga makaburi zamani. Lakini katika makaburi za waamini tujue katika kipindi chetu hatupashi kuitia kwa msalaba. Mimi ninakuambia nikiwa nimekufundisha ukweli, huu ukweli ukae ndani ya maisha yako. Hata kama jamaa yako hawaelewi kitu, lakini wewe utakuwa mwalimu kwa ajili yao. Mwambie siku nitakufa, jamani, msiteke kaburi yangu na sadaka yangu hapo msalaba, maana mimi si mlaaniwa, niliokoka, nilimwambia Yesu ni Bwana na mimi naenda mbinguni napumzika. Siku ya ufufuko mimi nitafufuka na nitamlaki Bwana mawinguni. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Alors, tukasema tuache mapratike za misalaba mu manyumba, mu mamedaye, muna tout. Ce n'est pas de Dieu. Faut pas les laisser pour les ignorants. Na siku tunawafundisha nao wataacha. Haleluya. Tukasema kama ungali na kamsalaba, enda ukatupe na ukachome, kwa sababu ni alama ya laana na kufa.